Kwenye msafara wetu tuna magari mengi. Gari yetu ya mwisho baada ya gari zetu zingine kupita, ndio kwa kuna mtu alizani magari yamekushamalizika akaingia barabarani. Dereva alipokuwa anajaribu kukwepa ndio akaingia kwenye mtaro. Na gari ile sikuwa mimi, ile gari yetu kwa tumeshapita zamani. Baadaye kwa sababu watu wetu hao wanazungumza kwa redio, tukasikia kwamba kuna ajali imetokea, gari imepinduka. Kasema tusimame. Tukasimama, tukageuza kwenda kuona. Gari ile ni ya ndugu yangu mmoja. Alikuwa na binti zake wawili kwenye ile gari na dereva. Kwa kuta wote wako salama. Tukawatoa wale wasichana, tukaingiza kwenye gari nyingine tulizokuwa nazo, tukaendelea na safari. Yule kijana tukamwacha pale ili asimamie gari, baadaye akairudisha Dar es Salaam, akapata gari nyingine akaja. Sasa yule mtu pale nilipofika, watu wakawa wanapiga picha. Sasa zile picha zinasema na ndio huyu sasa. Nimeona kwenye moja imechorwa kwa rangi ya njano kabisa, ndio huyu aliyepata ajali kabisa. A stupid guy. Absolute nonsense. Ile ndio ukisikia kiwango cha juu kabisa cha uzandiki na irresponsibility ndio ile. Kwani unashindwa nini kusema mimi nimekwenda kukagua tu wale? Hatusingeweza kwenda kwa sababu niseme msafara mmoja. Na unaambiwa gari imepinduka. Ingekuwa imepata pancha wanasema wataziba watakuja. Lakini imepinduka. Sasa hebu twende tukaone. Kwa zile picha za mimi naona pale ndio akasema na ndio hizi sasa, huyu mzee ndio ametoka humo. Hivi achaneni naye, mwacheni na ujinga wake. Basi. Kwa hiyo nilikwenda juzi. Na kule kote nikakuta kuna ilani hizi. Iko ya Lindi. Inataja kila wilaya. Sisi